Shikamoo mama.
Marahaba. Habari za hapa?
Nzuri za nyumbani.
Safi tu.
Karibu umenikuta mamangu.
Asante. Maisha magumu mwanangu, nina watoto na wajukuu, tuna siku mbili hatujala chakula. Chonde mwanangu, naomba msaada kwako.
Mamangu, umefika wakati mbaya. Unavyoniona hivi, sina hata kitu. Jana nimelala hivyo hivyo. Hata watoto wangu jana hawajakula kitu asubuhi, hata uji. Nimeshinda hata kaunga kidogo mama hamna. Mbona ningekusaidia mamangu? Sina kitu mwana mamangu mie. Nitakusaidia nini sasa?
Chonde mwanangu.
Tupo tu midomo imekaukia.
Mama, ujifunze uongo saa hizi. Unalalamika chakula hamna na wakati chakula hiki hapa. Chakula paka anakula paka hivi. Mimi mwenyewe hapa nimeshiba na ninahisi kuvimbiwa. Unalalamika chakula hamna. Mama, unajifunza uongo. Hebu shika chakula chako. Chakula unakiacha anakula paka, sijui ulikificha wapi sijui. Bibi, huyu mama asikudanganye. Huyu ndani ana gunia 20 ameshakuona. Asikunyime bibi. Mama, usijifunze uongo. Kula chakula.
Jirani, unaninyima chakula hivi? Na mwenzio nakufa na njaa na watoto. Haya maisha gani haya?
Haya, uende. Sina kitu.
Asante, naondoka.
Haya, wasalimie.
Asante.
Hodi. Hodi.
Mjomba. Yaani kupiga simu juzi tu leo umeshafika.
Nilikwambia lazima nifike. Nilikwambia lazima nifike.
Lakini mbona siamini? Bado mbona unaelewa sana? Mjomba.
Kawaida, kawaida, kawaida.
Karibu sana.
Mambo sasa hivi ni mazuri Dar es Salaam. Mambo mwemwele.
Unaona?
Mwemwele.
Safi sana.
Sikiliza vizuri. Toka aingie Magufuli rais. Unajua zile habari sasa kupiga hela, sio wanapiga hela wanapiga. Vijana tulikuwa tuna zile tabia unatumia hela vibaya. Unatumia hela ukijua kesho utapata. Sasa hivi pesa ukiipata mjomba. Dar es Salaam sasa hivi wanajenga marefu. Barabara za mwendo kasi, magari ya mwendo kasi. Mheshimiwa, unajua mwendo kasi?
Yaani ni tembea haraka haraka au ni yule kimbia?
Acha ushamba. Acha ushamba mjomba.
Ah, usinitukane. Ah, mimi sitaki.
Mimi sikutukani mjomba.
Bado hujaanza mambo yako mtani mjomba. Yaani mimi chama.
Hapana. Wewe umeenda mwaka 72, si mwaka 60.
Sijaenda.
Ni vitu vipya kwako.
Sijaenda.
Jengo la daraja Kigamboni hapo Mwalimu Nyerere. Safi. Yaani kajaribu kutengeneza vitu ambavyo kiukweli
Na mjomba nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Mimi hayo nimeyaona kwenye runinga. Nimeona siku moja nikasema mjomba hata kunikumbuka mjomba wake anichukue tu nikatoe ushamba huko, hakuna mpaka narudi kweli mjomba hivi hivi kweli.
kwa hiyo haya mheshimiwa kufanya unayaona.
Kwenye runinga mimi naangalia siku. Na huko mambo umebadilika. Gereza sio mgani, tena mimi umebadilika, umekuwa kisasa. Tena akataka pia mheshimiwa waziri bunge dirisha mwaka mambo super, lakini haitoshi. Hapa saa hizi madispensary kila kona. Barabara zilikuwa za vumbi toka mjini mpaka Peramiho.
Mpaka Peramiho.
Sasa umeona nini?
Sababu nimeona hii barabara inakwenda hivi. Mpaka itisha huko kweli imefika kweli.
Ehe, saa hizi ni lami.
Kote.
Lami. Saa hizi mimi situmii kile kibatari kile.
Unabonyeza kitabu.
Wow. Unaona? Lakini pia shangazi yako alikuwa na chuku kweli mpaka tunakuwa kuchimba kisima. Unakumbuka? Saa hizi hakitumiki. Ndani humo anafungua tu.
Teka maji ya kunywa. Hatupasi yale maji yanaokuwepo kuota na kunywa. Basi kichota tunakunywa tu. Unaona ninavyoimaliza hapa. Mambo ni ye. Ushindi wa CCM unaweza kuwa 98% au 100% kwa sababu ya yale mazuri ambayo wote tumeyaona.
Yule Masudi yule goli aliyefunga Masudi. Wewe mimi nilikubali wewe. Wote niambieni nini? Masudi amefunga goli la maana. Sio utani utani lile.
Wewe lakini wewe mechi ni mtoto hizo.
Kwanza golikipa mwenyewe yule alikuwa anaongea na wachezaji.
Wewe umeona? Hilo tatizo.
Goli ilipoingia. Sasa amecheza nini bwana?
Umeona?
Sio amecheza nini? Ile goli limeingia kitakatifu.
Wewe unasikia wewe?
Akamlaza yule beki. Akamlaza huyu.
Unasikia? Unasikia? Unasikia?
Beki pale kweli hapo. Lakini golikipa kosa kuongea na yule nani? Kocha wake pale.
Huyu kocha
Mbona kidaka? Ile goli limeingia kitakatifu.
licha ya hivyo ndugu yangu, wewe yaani wewe unavyoangalia mpira unaangalia mpira. Yaani kwanza ile pale kwa ule ni upendeleo. Tabia kuangalia.
Wewe sio upendeleo lile.
Ah, ule ni upendeleo.
Wewe kwa nini unayeongea naye huyu anaelewa mpira huyu?
Sawa, yaani kila ndio maana
Nyie vijana.
Sawa.
Marahaba, jambo. Mnafanya nini mida hii? Yaani asubuhi hii mmekaa kwenye gogo. Mnapumzika. Saa nne mnapumzika kwenye gogo. Kwa kazi gani mliofanya nyinyi mpaka mpumzike?
Mimi na mzee tumetoka lini? Nimerudi asubuhi.
Hii ndio wewe sungusungu. Mbona kwenye daftari la masungusungu sija kuona?
Nalinda kule soko.
Na wewe?
Mimi nimpumzika tu.
Wewe si kinyonga wewe.
Ndio.
Mama yako ana shida kweli kule. Sasa hivi utakuwa umsaidie kupasua kuni, kuchota maji. Wewe kinyonga, unafanya kwenye gogo. Na wewe mkeo si mjamzito. Umetoka kazini, umesema umetoka kazini. Kazi gani ambayo umesema unalinda nini? Soko. Mkeo naye si mjamzito. Unashindwa kumsaidia hata maji. Unakaa kijiweni hapa unakaa nini? Na wewe baba,
Unajua kila mtu na kazi yake anayofanya. Mimi mjumbe, kazi yangu naanza saa 10 namaliza saa 2. Kwa hiyo hata sasa hivi hapa nasubiri kunywa chai na tena saa tena kazi.
hapa kuna chai, kunywa chai wapi? Huu ni muda wa kufanya kazi. Mmeshindwa kufanya mavuno kule. Mnafanya nini hapa mpaka gogo hili litaisha kwa makalio yenu ili gogo? Haya, potea potea. Wewe, njoo. Unakwenda wapi? Basi. Choka.
Mambo.
Poa.
Naitwa Kadodo, naitwa nani?
Naomi.
Kwa sasa.
Baba katoka, alafu kaka kaenda mseni kwa mwenyewe.
Sasa sikia leo. Naomba namba yako ya simu, nataka niongee na wewe.
Kwa tuongee hivi kuna nini mpaka na baba?
No. Sasa hivi sio mahali pake, sio kuna shughuli naifanya. Naomba namba yako baadaye nitakupigia tuongee vizuri.
Haya, sawa, nipe simu.
Ya kweli? Usijue kama unipe namba simu. Basi kama tutaongea sawa?
Mama yupo.
Ah, kinyonga.
Mzee mwenzangu. Hivi.
Kama hadi penalty.
Yeah, kama kawaida mimi ni mzee wa hapa. Mimi napita kutembea tembea sana sana kidogo.
Aha. Lete mautamu. Tatizo lako wewe kinyonga, unaongea sana. Hebu ukae kwanza.
Ah, wewe kaa, mimi sikae, mimi ni mtu wa mazoezi. Yaani nyie wauza genge mnafaidi. Kwa sababu kila mtoto mzuri akitoka kwao, naenda wapi? Sokoni kwako, sokoni kwako. Akituma nyanya, anakimbia chap chap kwako.
Yaani wewe bora uongee mengine. Mambo yako ah, wewe achana nayo. Hapa tunavumilia. Ingekuwa sio hivi, hapa kukopa hapa ningefilisika. Maana nakuja kukopa.
Kopa?
Unakuta nakuja kufanya nini?
Watoto wazuri wote wanakuja kukopa.
Wewe mtoto akija kumtekea unajua wewe.
Ah, mzee mwenzangu unaniangusha.
Sasa nakuangusha wakati nakuja kukopa.
Nyie ndio watu kwanza kuendelea. Mimi nakwambia, ninakuhakikishia ukinipatia siku mbili, siku hizi mbili, nikae hapo kwenye genge lako hivi, mimi nakwambia matokeo utayaona.
Wewe nikupe siku mbili wewe. Mungu wangu, matokeo ya nini?
Matokeo utayaona wewe. Wewe nipatie siku mbili
Ah, sawa, matokeo yapo mengi, ya kufeli, ya kufaulu.
ya kufaulu, kwa sababu hapo watoto wakali wote wanakuja hapa. Wote wanakuja hapa.
Sasa kwa mtindo kama nafikiria watoto wakali wewe genge litakaa. Songa tu, nitakopesha tu utakuja.
Kaa, mbona unaona vitu vinaongezeka?
Najitahidi.
Nakaa.
Lete maneno.
Hapo unajua hapo mtaani sasa hivi sielewi vizuri. Jamaa alikuwa anaingia hapa. Silielewelewi vizuri. Sijui kutoka wapi.
Kwa kijana gani? Maana kuna vijana wengi hapa.
Kuna jamaa mmoja hivi kanyoa kichwa fulani hivi fulani hivi. Siku mbili hajaingia hapa kupendeza.
Chicha mchicha.
Mrefu. Kanyoa kichwa fulani hivi, sijui katoka wapi.
Wewe anakaa kwa mzee nani hapo hapo nyuma?
Wapi?
Kwa mzee mmoja hivi. Ana maso yake pana panga.
Wala. Hii nyumba za nyuma hizi? Unakaa pale? Ah ah. Hivi yule jamaa katoka wapi?
Unajua habari zake hata anapotokea hukujui.
Ah ah ah. Hapa anaonekana na hela. Jihadhari na dada zetu. Wallahi tena nakwambia.
Hela nazo, mtu sikitokea town huko amekuja zake hapa.
Ah. Mbona mtoka mbali?
Sasa
Atafika dada zetu wote. Ndio hapo utawaona. Ah, utawaona.
sio yule, mimi mwenyewe hapa navumilia. Yaani ingekuwa vipi mimi hapa nikishafilisika, asembuse yule.
Wewe tunavumilia wewe si shamba. Utabaki na ushamba na ushamba.
Mimi mshamba.
Saroda mwanangu. Shikamoo. Marhaba, jambo. Nina jambo nataka nikuulize. Taarifa nilizokuwa nazo toka ulikotoka ulikuwa na mke. Lakini nasikitika toka umerudi hujawahi kunijulisha hata siku moja kwamba una mke. Japokuwa nilishapata taarifa wewe huko ulikuwa unaishi una mke. Lakini nasikitika na ninashangaa toka ufike sijawahi kumwona mke wako akiwa hapa nyumbani kwetu, ili mimi nimtambue mama yako na ndugu na jamaa. Shida gani iliyopelekea usimlete hapa na tukamtambua si wazazi wako?
Mzee wangu. Ni kweli kabisa mimi nilikuwa naishi na mke. Nilikuwa naishi na mwanamke, lakini nasikitika sana kukuambia kwamba nilijua nimepata mwanamke, lakini sivyo ambavyo nilikuwa nafikiria. Mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye ni kidudu mtu, si mwanamke. Umetoka wapi? Kufanya nini?
Kuna vipi?
Hivi wewe na ukubwa wote bado unakula pipi wewe?
Kwani utamu una mkubwa au mtoto?
Wewe una matatizo wewe. Kwa hiyo umeacha chungu jikoni, umeenda dukani.
Ulisahau? Wewe usikwenda kuvunja vunja hicho kichwa wewe. Uomkofia huo kama Bob Marley wewe. Hivi una matatizo gani wewe? Unatoka au unatoka nikwambia ukae chini kwa mtoto.
Utamu wote huu unashindaje kulamba eti? Sijui nani alitengenezaga yenyewe. Alafu ananikatalia eti. Ah, we nakula. Nyie njooni tucheze wote huku. Mimi napika ugali. Nyie mnakulaga ugali? Wewe njoo kwa hapa. Nenda kanunue unga, pia kutilia nusu. Ugali tayari huu hapa huu hapa. Mimi sasa niwagaieni tukule wote. Hapa hiki atakula Lisa. Hiki hapa hiki cha baba hiki. Kuna mtu kuchukua hiki. Karibu tule.
Hicho ndo tule sisi.
Eh, kwani kibaya?
Unashindwa kupika ugali na maharage tule, unakaribisha udongo eti karibu tule.
Hiki hapa tayari hiki. Tukule.
Nimekusikiliza, nimekuelewa. Ninaamini mwanangu, kumbe hukupata mke, ulipata mzigo na ni kidudu mtu kama ulivyosema. Naomba usipate simanzi, usipate simanzi kabisa. Sasa umerudi kwetu ulikozaliwa. Ninakushauri tafuta mke katika mazingira yetu haya ya mila zetu, tofauti na kule ulikokwenda. Utakapompata mke ambaye ana mila na desturi zetu sisi huku tulikozaliwa, huyo atafaa kuolewa na wewe. Taratibu zitafanywa, hatimaye utapata mke unayempenda. Unasikia mwanangu Kanuni?
Nashukuru sana mzee wangu. Vizuri sana kwa hicho ambacho umenielekeza. Na kuahidi kweli mzee wangu, nitafanya vile ambavyo umenielekeza.
Nina hakika ukifuata taratibu utampata mke mwema atakayekusaidia wewe na sisi wazazi wako. Mungu atakujalia.
Baba, yo. Naona kuna upepo. Mambo mengi. Mimi hapo katoka.
Hapana, niliondoka tu asubuhi mara moja nikaenda shambani kidogo. Kweli nikaondoka.
Ah.
Kuna upepo.
Ila baba, kitu kimoja. Kuhusiana na huyu ndugu wangu Naomi huyu. Naomi siku hizi ana tabia mbaya sana. Siku hizi Naomi anabadilika. Yaani baba, kila ninakopita huko mtaani ananyoshewa vidole. Huyu, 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 huyu. Kutokana na tabia za Naomi. Sasa Naomi ana tabia za wanaume. Yaani sasa Naomi ni muuni muuni. Yaani kuna wakati natamani nimshike nimzibue, lakini na sita kwa sababu nahisi nikimpiga wewe utaona kama namuonea.
Mwanangu, mimi sichekei mambo ile maneno kama hayo. Andika. Yaani mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama anaharibikiwa Naomi, sawa umeharibikiwa wewe.
Na unapoharibikiwa wewe, nimeharibikiwa mimi. Halafu inakuwa fedhea ya familia nzima. Kwamba watoto wa mzee Chisi wapo ovyo. Kitu ambacho mimi sipendi. Kama dada yako anataka
Mpaka nafikia wakati najiuliza, maana hii familia yetu yenye haina mtu ajue. Yaani watu wanakaa wanazungumza, maana kakake anamwona anamwangalia tu. Kakake anamwangalia yani hafanyi chochote. Na kaka mimi hapa ni mjinga. Sasa baba, kwa kuwa umeniruhusu huyu Naomi nitamfundisha, nitashika, nitapiga, na nikimkuta na huyo mtu wake nitapiga wote.
nilikuwa nakwambia sasa, utakuta akiondoka asubuhi kurudi kwake ni saa, akienda sio kanisani hajui kurudi. Sasa haya majina ambayo umeniambia wewe sasa unanipa sasa kwamba sasa mimi nasema hivi, kama anapiga kuna kuwaje.
Basi baba, mimi nakuahidi nitasimama kama kaka yake, nitasimama kama mwanaume. Nitamfundisha huyu mtoto atanyoka tu. Oi. Oi.
Moniki, subiri kwanza. Kwa macho yangu nimemwona Naomi yupo kwenu hapo, yupo na kijana. Yule mwenye mchepchichi yule kwenu.
Nyumbani.
Kuhusiana live kwa macho yangu nimemwona hivi. Twende tukamwone. Unaenda kusubiri kwa live.
Naomi! Naomi! Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Eh? Unataka kuniambia hapo ulikuwa na nani?
Kaka, sikuwa na mtu yoyote.
Mungu wewe. Naomi? Inaona haya mambo anakuambia kwamba uyazingatie, sio maana yake.
Kaka, hapana.
Wewe umefikia hatua saa hizi unachukua bwana wako unaleta hapa nyumbani, sio maana yake. Ina maana sisi kaka zako sisi tusahau. Tunakuangalia wewe kwamba wewe ndio kila kitu, sio maana yake.
Kaka, huyu ni muongo tu. Mimi sikuwa na mtu hapa.
Kinyonga sio muongo. Huyu mdogo wako muangalie vizuri.
Hiyo tabia yako tuweze nikukate vibao, nikuje nikuzibue zibue. Nitakumeza mtoto wewe. Nitakuzibua. Alafu na huyo kijana wako huyo nikimkamata, nitamkata kichwa chake, alafu nikafungwe jela.
Kinyonga! Wewe kinyonga wewe! Kinyonga! Wewe mwana kinyonga yuko wapi?
Hayupo.
Yaani huyu kinyonga laiti kama ningemkuta hapa, ningemfinyanga, ningembutua butua. Lakini huyu mwanao, hivi mama, huyu mwanao ni mpumbavu. Yaani anakaa kutwa kunitangazia maneno machafu mtaani ili wewe hujamfunza mwanao.
Wewe una adabu kweli? Kwenu umefunzwa? Unakuja hapa hata salamu huna.
Salamu salamu, salamu ya kitu gani? Yaani kutwa kunitangazia maneno mtaani kama nyungu la kuipiku vile iliyochemshwa bila hata mchuzi. Nakwambia leo hii ningemkuta, yaani nakwambia kwanza ningemshika, ningembutua butua, ningemtandika. Yaani nakwambia mwanao, siku nikimkamata.
Pole dadangu.
Yaani pole.
Pole wewe mtoto, pole ulikotoka hujafunzwa wewe. Una hata adabu, umekuja bila adabu. Kinyonga, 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 kinyonga na kuhusu.
Wewe mbwa wewe. Leo masako. Wewe mbwa, unatangazia maneno machafu kwa watu ili weje? Nakuuliza wewe, unatangazia maneno machafu kwa watu ili weje?
Sio mimi.
Mimi sio mimi, kumbe nani? Alafu wewe mbwa nakutamani wewe, nakutamani wewe.
Sio mimi, labda yule dada yule mwenzangu yule. Sio mimi.
Wewe mbea ndio unawajua na wambea wenzako wote. Sasa wewe na ule mwenzako nitakachowafanya hapa kijijini, mtu kuja kunisahau. Wewe mbwa wewe. Nakwambia bado nitakutafuta mshenzi wewe. Labda sio mimi Naomi. Nakwambia nitakuandikia mashughuli zangu utakuja nitakusuta wewe. Utakaa uamini. Yeah, mshenzi wewe.
Wewe kinyonga wewe. Hivi wewe mzima kweli wewe? Una akili kweli wewe? Watoto wanakuwa vizuri au wanavuta bangi hapa? Kichaa wewe. Anakuja ananipamia tu mipu bila utaratibu wowote.
Kadoda.
Niambie.
Yaani wewe ni mbaya.
Mimi ni mbaya.
Wewe. Kuna kitu kinachofichika hapo?
Ni mbaya kwa lipi?
Wewe bwana wewe. Hapa hamna jambo linalofichika.
Sasa ndevu mbili gumzo kwa lipi? Hebu niweke wazi nifungue. Gumzo kwa lipi?
Picha linaanza sasa. Wewe hapo kuna mtoto unamfukuzia. Oh. Wewe kuna mdada unamfukuzia mwasi anashusha bana hapo.
Wewe ni rafiki yangu. Kama ningemfukuzia mdada yoyote hapa kijijini,
mtoto wa Mzee Chisi.
Mzee Chisi.
Unafahamu Mzee Chisi?
Mzee Chisi yupi huyo?
Sasa yule dada ana kaka yake mweupe hivi, mweupe hivi. Kaja kijangi.
Ndevu mbili. Hizi habari unazipata wapi?
Mimi nimeshakwambia kamji kadogo.
Ngoja sasa niweke wazi.
Hayo mambo nayataka lete sasa.
Kiukweli mimi nilikuwa namfuatilia binti taratibu. Nilikuwa nafuatilia kimya kimya. Mimi yule mtoto nataka nimuoe, sitaki nimchezee. Nataka nimuoe nimtoe kijijini nimpeleke mjini. Lakini kasheshe imekuwa inakuja sehemu moja. Nikijaribu kwenda nyumbani, babake tatizo. Mtaani nikituma vijana, mara nimemkuta kaka. Mimi ni shida.
Kwa hiyo mambo fulani nini shaelewana.
Unajua huku anakutana na nyani akikata kona, mangedere akikata kona. Nataka nimtoe hapa kijijini nimpeleke mjini.
Unachelewa nini beba?
Mtoto nataka nimbadilishe mazingira.
Hapo utakuwa unaua winga. Hapo tu hapo nakwambia nakuongeza. Sasa wewe ndio Zubai.
Wewe mimi wa kuzubaa mimi?
Ah, nakwambia.
Yaani mimi ni zubai zubai kama hawa majanki hawa nawaona hapa, si kwenye matofali, mara si kwenye punda.
Koma.
Kidogo. Mwenzako yuko wapi?
Tuondoke.
Ya ngapi?
Ah, mimi sijui.
Unajua eh? Hebu nenda huko.
Yaani mtaa huu umenifika hapa. Yaani unajua hapa umenifika hapa. Kuna midada fulani mitatu inanikera, inajishebedua. Limoja hilo linene lipo kama nguruwe pori. Leusi limenenepana hata na shepu. Sasa njoo kwa kingine hicho nakwambia kifupi utafikiri nakwambia sijui yaani kifupi utafikiri sijui kilipigwa na nyundo. Yaani kile na kimbegu cha Kongo kile mwenzangu kilitolewa Kongo huko kimeletwa Tanzania. Yaani kinanikera, unajua kuninikera. Sasa hicho kingine cheupe hicho ana umbo la kabati. Jamani, yaani nakwambia tena shida kusimulia hicho cheupe ni kinanikera, unajua kunikera? Ha, yaani kitu kinapotembea kinajishebedua hivi. Lakini kitu chenyewe kimepigwa pasi na kwambia utafikiri kilipata ajali ya mende nakwambia. Yaani ipo utafikiri
Umesema mmoja yupoje?
wako watatu, walikwambia kwa watatu. Kwani wewe jibu na hutaki kunieleza vizuri? Nimekwambia kwa watatu, mmoja yupo kanguwe pori, mmoja kipo kifupi utafikiri kina nini, mmoja anakwambia cheupe kimepigwa pasi. Poa.
Waambie sasa ulichokuwa unasema, waambie.
Kwani mimi nilikuwa naambia nini? Nilikuwa nakwambia nini? Nilikuwa nasema hapa rafiki yangu
Una rafiki na mimi wewe? Toka lini?
Oh. Huyu nipo naye kwenye grupu moja la WhatsApp.
Wewe, ishia hapo kwa ushindwe.
Wewe
Unasahaya. Eh? Wewe
hapa. Kaone, unakimbia nini?
Wewe
Wewe kwanza unifananisha mimi na wewe. Wewe si mwanamke, rudi hapa uje kuonyesha wanawake wako. Kinachokusumbua ni nini? Kinachokukimbia ni nini? Hey, mlifikiri mtaniweza?
Ayo.
Yaani ayo, ndio ningia mipea. Nishakimbia sasa, nishakimbia ipo kweli. Na wewe mwanaume mzima na mwanaume ulioko kazi umbea. Una haya. Una haya. Yaani kutoka na wanawake umbea. Hivi wewe maneno mengine yako unajua kuyachuja, sasa tunataka kukaa kusikiliza. Inahusu.
Bro, mbona mtu yule sifahamu?
Bro Mlaka, umkumbuke yule dogo siku zile kule bondeni? White white.
Kauze shamba lile mwanangu, huwezi kununua msauzi, unashangaa unalemba, unalega mwenyewe. Unajua nini? Nilimshauri mzee kuhusu lile shamba la pale chini. Sawa. Nikamwambia lile tulisukume ili liweze kujenga ile nyumba ya pale nyumbani. Yeye akasema
Wewe sikiliza. Piga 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 pesa mwanangu, ajenge mpango wako mbele pale.
Ah, yaani unataka ni sukume lile shamba, yani tembee yani.
Sasa sasa teketeke sana yule jamaa. Yaani upo hivi lezi.
Leze sana.
Ona ona. Yaani ile
Kakake na Naomi.
yule dogo wa bondeni white yule.
Yule yule.
Yule teketeke yule.
Sasa sikilizeni. Ninawapa nyinyi. Tumieni akili na kuweni makini. Yule mtoto nataka apigike. Achezee kichapo vizuri. Alafu kila kitu nitakwenda kumaliza. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kuweni makini.
Wala ina shida.
Tumemaliza.
Ondoa shaka.
Changu mimi siwezi nikakudanganya. Wewe ni rafiki yangu. Saizi kijijini kimewaka, kimenuka. Kila mzee unamuona saizi ana macho mekundu, mchawi. Wallahi tena. Sio mzee tu, mpaka vijana wote wachawi. Wallahi tena nakwambia. Ina maana uniamini? Kila mzee saizi unamuona hapa ana macho mekundu, mchawi. Sasa unapata yule mzee wa chini yule. Yule mzee kipara. Ah, yule ndo noma, yule noma. Yule noma. Ile fimbo yake ile akikunyoshea ile. Ah, mnakwambia unapotea, wallahi tena unapotea vizuri tu. Ah, yule hatari.
Ile sio fimbo. Alafu nakwambia ile siri. Usimwambie mtu. Hii siri.
Ule yule sio kilema. Yule sio kilema. Yule alikuwa mzima ila mguu ule uliteguka. Sasa siku anapaa. Wajanja wakamuona juu kwa juu, wakapungua, wakamshusha chini, mguu ukabonyoka. Ah! Wale masiala nini? Wauni walimotea wauni wenzake. Yeye saidia muuni kupaa. Wauni wenzake Yule ndio dereva mwenyewe sasa anaendeshea ile nini ile ungo.
Mama kwa wewe namjua mimi huyo.
Hatari. Mamangu mimi hatari. Siku nilimshuhudia kwa macho yangu. Akafanya mandumba yake pale. Mtu ageuka kuku mara moja. Hatari. Siku nikanyata. Naenda kuiba kadawa. Kadawa pale amekaficha nikakaiba. Nikapaka usoni. Ha! Nikaona watu hatari wanakuja mimi, nikaona wazee wengi. Wazee hii walikuja mule ndani kunitembelea. Na yule mzee pale ndio akiwa kama kiongozi wao. Habari zenu vijana?
Hatujambo, shikamoo.
Mafao.
Shoga yangu mwema, zako nzuri, naona unapima mafuta gani?
Kikopi yenyewe kwani mafuta yote yashaisha.
Jamani, na mimi kwangu lazima nisuke maana alafu haya manywele hayaishi, tunaenda fumua fumua tu hayaishi. Bwana nawe.
Ilo unalo ila bibie, unakimbia nini sasa? Wasi ndio bingwa wa umbea. Njoo kuonyeshe. Ilo unalo ilo.
Sogea, sogea.
Mistaki jamani.
Utaki vipi? Nitakuzaba vibao, sogea.
Mistaki. Mistaki kwani nimekufanya nini? Baba, unatumia mfumo wa dume jamani.
Chai. Mfumo dume wapi?
Kwani unanifanyia mimi hivi?
Mfumo dume wapi? Upumbavu wako, sogea.
Huyu si ndio yule kinyonga kweli yule naambiwa huyo?
Upumbavu wako, sogea hapa.
Jamani, sitaki ugomvi wewe.
Weka kiburi.
Unatumia mfumo wa dume.
Weka mashavu vizuri.
Sitaki. Achana na mimi.
Kobe wewe.
Kwani lazima achana na mimi nimekwambia.
Toka ninakwenda.
Achana na mimi ndio.
Toka ninakwenda.
Wewe ndio kinyonga. Naomi mpenzi wangu. Hivi tutakuwa na mapenzi ya kujificha kuja maporini kama hivi mpaka lini lakini?
Kadona mpenzi wangu. Afadhali hata huku kidogo tuko huru. Kuliko tungekuwepo kule saizi kaka tayari angeshapata habari kwamba tupo huku na angefika hapa.
Hivi unataka kuniambia kwamba kijiji hiki kina ushamba kiasi hicho? Yaani kwamba kila tutakachofanya sisi lazima watufuatilie. Kiukweli mimi mapenzi ya kujificha maporini kama hivi sijazoea. Nahitaji tuwe huru.
Afadhali na baba. Yaani kidogo baba sio mfuatiliaji. Ila tatizo baba anamfikiria, yaani anamsikiliza sana kaka. Na kaka ya taarifa zote hizi anazipata kwa mwaka mmoja hivi, yani ukimuona kwanza. Yaani kwanza ni mbaya, ana mimacho hivi ndio jina lake kinyonga na mimacho ndio mule mule. Yaani ananikera, simpendi yule mtu mimi.
Wewe usije ukaniambia kwamba kuna likaka sijui lina macho sijui kama nini, wakati ndio huyo moyo wako umeenda kwake tusitaniane.
Jamani, mimi nimpende zombi wa kijiji lakini. Yaani ungemuona mwenyewe kwanza hata ile ya kunifikiria kwamba naweza nikaa naye hakuna. Yupo tu kaa zombi sio zombi, jini sio jini, chizi sio chizi. Mbea.
Achana na hayo. Sasa tufanye kwamba hili swala la kinyonga tuliache kwanza, ili tulifuatilie, niachie mimi. Sio sawa. Sure. Ndio maana nakupenda. Okay. Wewe ndio unaharibu dili za watu eti. Wewe ndio unasemaza maneno kwa.
Jikaze, jikaze.
Baba,
Haya, tosha. Subiria na malizia. Wewe mwanaume jikaze baba.
Mwanangu, mimi nakushukuru sana.
Sawa sawa tena.
Sasa baba, japokuwa kaka tumepata hii nyumba ya kwanza, ni vyema tukipeleka hospitali, labda atakuwa anaumia ndani kwa ndani.
Ndio mama. Ila mwanangu, dawa hii iliyomkata hii ni nzuri sana. Atapata nguvu sasa hivi. Ila naungana na mawazo yako kwa sababu hatuwezi kujua kwa ndani pengine atakuwa na tatizo la ndani. Hii sasa nafikiri tuende hospitali kama ulivyoshauri, akapigwa x-ray tujue tatizo ni nini. Ameumia sana.
Baba,
Naam mwanangu.
Modric, nikushukuru sana brother. Ulikuwa kwenye hali mbaya sana. Alikusaidia. Brother, nakushukuru. Umeweza kumfikisha katika labda sehemu ambayo labda tungemkosa kabisa Modric. Alikuwa kwenye hali mbaya. Hatujui ni kina nani wako ila tunakushukuru.
Asante sana. Mzee wangu, kwa swala la kumpeleka hospitali, ni apeleke hospitalini na gharama zote nitagharamikia mimi.
Naam.
Na imani atapata kwa vizuri. Nikushukuru. Haina shida. Haina shida. Haina shida. Kwa moyo wako haina tatizo.
Unauma baba, unauma baba. Inatosha baba.
Kipara, unavyoniona mguu wangu ndio ulikuwa unakuja kwako.
Huo mguu kwangu mimi.
Mguu wangu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako mjumbe.
Tatizo ni
Shida kila siku mimi mwanangu akiondoka asubuhi akirudi analia. Akiondoka mchana akirudi analia. Akiondoka jioni akirudi analia. Hivi mjumbe kulikoni? Eh? Kwenye mtaa hapa umeweka mabondia, umeweka watu wa kujifunza kupiga ngumi.
mama, huyu mtoto sio mtoto. Jambo la kwanza, sio mtoto huyu mtoto. Kwa sababu huyu kinyonga ni mwanao kweli.
Ndio.
Basi itakuwa huyu hili hapa ni chango, kwa sababu chango likiuma unalitoa. Ndio hili hapa limetoka.
Mimi huyo.
Sasa huyu mtoto hana akili hata kidogo. Kwanza wamekupiga wapi?
Hapa.
Wapi? Tuone, shusha.
Ameniumiza hapa.
Jamani, kinyonga kapigwa namna hii. Umepigwa?
Hivi unanionaje mimi? Unanionaje mimi? Kwa nini unaniongezea mwanangu?
Subiri, subiri, subiri. Huyu si mwanao.
Ndio mwanangu.
Sasa mama, nikuulize kitu kimoja. Huyu mtoto ungekuwa wewe ungeshampeleka jela, kwa sababu huyu nimemshuhudia kwa macho yangu. Huyu bwana kinyonga huyu. Kwa macho yangu nimemshuhudia mimi kwa macho yangu.
Hiyo tisa. Kumbe mamangu ndo kiboko yao.
Mamako wewe.
Yule ndo dereva mwenyewe sasa anaendeshea ile nini ile ungo ule.
Mamako wewe namjua mimi.
Hatari. Mamangu mimi hatari. Siku nilimshuhudia kwa macho yangu. Akafanya mandumba yake pale. Mtu ageuka kuku mara moja. Hatari. Siku nikanyata. Nikaenda kuiba kadawa. Kadawa pale amekaficha nikakaiba. Nikapaka usoni. Ha! Nikaona watu hatari wanakuja mimi, nikaona wazee wengi. Wazee hii walikuja mule ndani kunitembelea. Na yule mzee pale ndo akiwa kama kiongozi wao.
Kwa mfano kama wewe ungechukuliaje? Ungechukuliaje wewe? Wewe mama ungechukuliaje? Inamaanisha wewe mchawi.
Mimi si mchawi.
Sasa mwanao anatuita sisi wachawi sisi.
Na mimi
Muulize sasa yeye unaona mimi muulize
Kinyonga.
Wewe umeniambia mama yako mimi mchawi? Unaweza kuniambia mimi mama yako mchawi wewe?
Ila safari ya TBC inaenda. Bali. Nisubiri.
Sasa bro, naona labda nikuache wewe ufike. Mimi nirudi nikamalizie kazi zangu pale nyumbani. Ila tu niseme tu nashukuru pia, asante kwa wema wako, maana bila wewe nisingekuwa hapa sasa hivi.
Basi sawa Mudi, nadhani tutawasiliana.
Basi nikutakia safari njema.
Ah, sawa.
Basi tutaonana. Sasa hizi naona shughuli zako kabadilika kweli yani.
Sikwambie sababu anakuheshimu.
Sawa. Naomi.
Be kaka.
Twende, sisi kuna kazi tumalizie pale.
Sasa nakuja. Karibu mdogo wangu.
Asante.
Najua ushalianzisha huko.
Kimewaka.
Maana najua ujio wako wewe ni lazima wewe umeshalianzisha. Hamna shida, mimi nakupokea kwa sababu ni mdogo wangu wa hiari, siku nyingi tuko pamoja, tumefanya mambo mengi. Nakupokea, karibu sana, umesikia? Sharti la kwanza nalokupa wewe. Najua mbea mwenzangu, mnafiki mwenzangu, tunayatoa huko tunakuja tunatuaga tunayafanya wote. Sasa ulilolikuta humu ndani, utakaloona humu ndani, utakalofanyika humu ndani, liache humu.
Iya, mimi sisemi.
Liache humu.
Mimi sisemi kwa mtu.
Na kitakachoendelea hapa kiache kama kilivyo. Sio eti tumekula pitiku leo naenda kwa yule nani, kwa yule shoga yako sijui nani ndevu mbili. Oh, dada leo kala pitiku sijui nini. Wewe nakwambia hivi tutagombana siku sio nyingi. Unanielewa?
Iya, mimi simwambii.
Haya, sharti la pili. Unajua jinsi ulivyo. Na hii minywele yako hii ambayo utafikiri sijui nini sijui, sitaki niione. Hii mibuti yako utafikiri mchunga ng'ombe sijui mchunga mbuzi. Sikia nikwambie. Niangalie kwanza mimi nilivyo mpaka chini. Unatoka wapi natoka kulala lakini nguo safi. Yaani sitaki uchafu, unasikia? Nitizame kwanza, unaniona? Unaona nilivyo? Unaniona?
Sawa.
Unaona nilivyo hapa? Basi naomba na wewe jitahidi uwe msafi msafi japo kidogo, umesikia? Haya, karibu na kupokea, ila ndani huku kuna kimchele robo kama vipi tunaweza tukapika chakula chetu.
Mchele sasa na nini sasa?
Bwana nakitokonya sho.
Dada, kitokonya sio hata tupike wali na pitiku.
Hii? Kwanza umefika leo afu unanichagulia chakula wewe vipi kwani? Kama utakiona na kitokonya utajijua mwenyewe. Yaani ndio maisha yako ni kula na kitokonya, kama utaki sepa. Oh, wewe vipi?
Sawa.
Mama mimi sijambo.
Ndio mama.
So mnaona mwenyewe nilipotoka bling bling.
Nimekuona mwanangu.
Ah, lakini mamangu kama mnyonge mnyonge kulikoni?
Mwanangu nipo hapa sina amani.
Ah, nini tena?
Rafiki yako Kinyonga hajaonekana leo siku ya tatu mwanangu.
Ah,
Nimetafuta kote mpaka kwa babu yake, Babu Kaboga hayupo. Nimezunguka kwa mwenyekiti wa kitongoji hayupo, mwenyekiti wa mtaa hayupo.
kwa ameenda wapi?
Sijui, nisaidie. Wewe rafiki yake. Ah, Lola watu wa Lola. Lola cheni ganji ni Lola.
Wenga.
Ni ganji kweli mwanangu.
Mama, umejaribu kwenda mochwari?
Nimeenda polisi.
Ehe, huku polisi umefika, wamesemaje kule?
Nimeenda polisi. Hawajamuona, hawana taarifa yoyote. Leo hata siku ya pili hata kula siri mwanangu, namsikia mwanangu Kinyonga.
Kweli mamangu, hilo nimeliona, niachie mimi.
Asante. Asante.
Ngoja mimi niende kwanza gengeni, baadaye nitakupa mrejesho.
Asante.
Haya mamangu, haya mamangu, kuwa na amani mama.
Nashukuru. Nashukuru mwanangu. Haya.
Haya haya.
Ah, ndevu ndevu ndevu.
Baba na baba.
Ona ndevu.
Kama kawaida.
Unatoka huku unaenda huku, kuna nini?
Wewe unajua mimi kunaenda ofisini, huku nimetoka kwenye harakati zangu.
Funguka baba, ofisi yako ipo kule, huku unatoka wapi? Kitendo cha wewe kutoka huku kwenda hivi manake huku kuna jambo.
Tuache hayo kwanza.
Nipe vitu, nipe vitu.
Mimi wahi kwanza hivi.
Nipe vitu. Ah, nipe kwanza vitu.
Nimepita pita zangu njiani nikakutana na mamake nani? Kinyonga.
Yule wa jicho donga.
Huyu mzee wa
Si dogo mwenye mambo mengi huyo.
Huyo huyo.
Ehe, imekuwaje?
Kinyonga bwana, kama kupanda mtungi wa kibwengo dereva wake nani chongo, ndio hapo sasa kapanda mtungi wa kibwengo na dereva wake chongo.
Unamaanisha nini kupanda mtungi wa kibwengo?
Ha. Haonekani nyumbani.
Haonekani? Yaani amepotea kishirikina au haonekani imekuwaje kapaka unga au imekuwa kwa vipi? Funguka ndevu, funguka.
Yaani sasa wewe bwana.
Ujue dogo sisi tunamtegemea hapa na ninamfahamu vizuri, ujue kinyonga.
Sasa mmefungukaje tena sasa?
Haya, haonekani imekuwaje? Haonekani yani pale kwao yupo afu haonekani au imekuwaje? Wamemuiba.
Sasa hapo nalazimisha niongee kingoni
Naweza nikakuelewa vizuri
kwamba hayupo.
kingoni sasa.
Hayupo nyumbani.
Hayupo nyumbani.
Siku ya ngapi?
Ya pili. Okay.
Siku ya pili ya tatu nimesahau.
Sasa hapa cha kufanya cha msingi, wewe nenda kwenye michakato yako. Sawa? Kuna jambo nalimalizia hapo, napitia kwa mama yake.
Ah, unapitia kwa mama yake.
Yeye atanielewesha vizuri. Si msema mama yake yupo na mwanae haonekani.
Haonekani.
Napitia kwa mama yake, nikitoka kwenye michakato yangu napitia kwa mama yake, alafu nitakujuza. Baba fanya biashara baba, nyanya unapunja baba. Nyanya unapunja baba. Baba weka motisha baba, nyanya unapunja. Lazima nikwambie wanakupiku pale, yule mtoto mdogo tu sasa hivi anajaza. Hata motisha uweke, utafeli.
Dada. Nikwambie kitu.
Niambie.
Unajua wale yako.
Watatu wale.
Unajua walikuja kukusuta siku ile pale.
Nipe mchapo. Yaani
Kati ya wale wako wale, kati ya wale watatu kuna mmoja nimebeba.
kweli?
Analala kifuani hapa. Hapa analala kifuani hapa.
Umeopoa.
Mimi nakimiliki mwenyewe.
Kule brother wewe nyonja. Lakini sasa nikuulize swali. Wewe na maisha yako yalivyokuwa magumu hivyo, unawezaje kuweza kumpata yule mtoto? Wewe mwenyewe tunanitegemea mimi. Alafu unatoka utakuwa chombo kama kile mtani unanikaribisha
Usifikirie hilo. Ameniambia chochote nitachokula mimi na yeye atakula chochote. Wallahi hata kalinga vipi lakini sio hapa.
kulinga kote kule.
Mimi mtoto wa town.
Hey! Na atakuchamba wewe siku ukikosa mia wewe.
Yeye huwezi kushinda wala watoto wangu kusema town. Oh, nimetoka. Oh, sijui nini. Moja mbili tatu. Oh, sijui nikamwambia wewe. Mimi mwenyewe ni mgombea mwenyekiti, nilikuwa sio waziri nipate kwa timu safari hii. Achomoke, achomoke anzie wapi?
Mdogo wangu.
Atakuwa chini ya himaya yangu. Kwanza sasa hizi.
Kwa sasa wifi yangu.
Hiyo usijali. Huyo ndio yako mwenyewe.
Unaelewa mjomba? Huyu tumemchukua jana. Lakini bado hamjazoeana tabia. Huyu ukimpeleka mjini, maisha ya mjini hajui. Mwanzo ukienda ukaoa mke kuchukua taarifa siku mbili tatu umeachana naye. Sasa na leo tena unataka kufanya yale yale ambayo ulifanya mwanzo. Hata mimi sio kazi. Mimi nashauri ungekaa hapa angalau kama na wewe kuzoea mazingira hapa nyumbani na wewe tukuone mwenzetu mkipendana pendana, mwisho wa siku hata tupate kajukuu tuweze kuenjoy nako basi. Unajua tena.
Kweli. Anko, mimi nimekuelewa.
Hey.
Nimekuelewa vizuri sana. Na kuahidi sitoweza kufanya kama mwanzo ambavyo nilifanya. Unajua mwanzoni kiukweli nilikumbuka, lakini sasa hivi nimefanya maamuzi ambayo kwangu binafsi nahisi ni sahihi. Na kuahidi mimi nitamwangalia mwenzangu, nitamjua tabia zangu na nitafanya yale yote ambayo umenielekeza. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka. Namshukuru Mungu, ninaamini kanipatia mke ambaye nahisi atakuwa sahihi kwangu. Kwa ninaamini hili ndio chaguo ambalo nimeamini ni chaguo la moyo wangu mimi. Mpaka nadiriki kuambia mjomba, kweli nimempenda, naomba nimuoe. Na wewe mwenyewe ukanishauri na
Sana sana.
umeona?
Nimempenda. Sijui maana mimi sikuzuie sana. Unaweza ukaenda naye.
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda naye. Basi mimi nafikiri kwa kuwa ameamua na mkamwana wangu naye ameridhika, aende akaone huko mjini. Basi mimi nafikiri ni waruhusu mwende, lakini pia ninachokiomba mwanangu, tunaenda mjini na nadhani mara yako ya kwanza, lakini pia kama unavyojua mjini tunaangalia wanaonyesha mapicha mapicha mle. Mimi mwenyewe sikujui huko, ila naona mapicha mapicha watu wa mjini wanavyoishi, watu wanapendeza, watu sasa ukapendeza, baadaye unakuta tena mwanangu tena umemwacha, unajua mimi na uchungu. Jaribu kumvumilia.
Hata kama anakosea, jaribu kumsamehe. Wanaume ni kama watoto wadogo.
Hakuna shida baba.
Ndio baba.
Ah, tunashukuru mzee.
Nafurahi sana muda wote, muda wote.
Hata mimi nafurahi sana.
Na hata ule muda wa kurudi usiku kama miaka ya nyuma ile saa 3 saa 4 naona umebadilika, saa 12 uko nyumbani.
Unajua unapokuwa na chombo.
Sijui mjini huko.
Unajua unapokuwa na chombo kipya. Sio kipya tu, unapokuwa na mke ambaye umempenda kweli kutoka moyoni kama huyu nilivyompenda. Lazima nirudi nyumbani mapema. Lazima nirudi nyumbani.
Basi mimi nafikiri nimefurahi na tumeongea mengi, lakini kubwa kubwa na kubwa zaidi, jaribu kuitengeneza nyumba ya kwenda jenga misingi ya kuandaa kila kitu hapa nyumbani. Chakula tuhangaike, unaona mchele, mahindi, maharage, nini, matunda, mazagazaga mengi.
Nimeona.
Naomba uwe makini sana. Basi mimi nafikiri niwatakie kila la heri. Niwatakie kila la heri.
Asante baba.
Kabichi.
Nipo. Karibu. Karibu baba.
Bei gani?
Kipala huko.
Ah, niko bei gani?
1500.
1500.
Ndio.
Ah, nzuri kama wewe.
Mzee Kipala, uishi matani yako.
Au shushi bei?
Haishuki. Bei kali.
Ah, jamani, hata kushusha.
Kweli. Hapana.
Ah.
Kweli yani. Kwanza ni nzuri, umeliona?
Nimeliona.
Hebu nishushe. Umeliona? Sio ukadondoka.
Zito.
Ukadondoka kule hapa.
Zito. Mwekeo. Weka, weka mama, weka. Ishiki. Ah, 1500. Ah. Iya. Ah, lete.
Hiyo hela ulipoitoa mbali mzee Kipala.
Kwanza ni mbali mbali sana.
Jamani.
Hapa mfukoni tu.
Haya, ngoja nikuletee
Haya.
Leta mzigo. Wewe, Sefa! Wewe, Sefa! Sefa! Sefa kimbia!
Mambo.
Poa.
Sasa karibu.
Nimekukaribisha wangapi? Nimekukaribisha uje ule kanda utaki. Uje unywe chai na hili zaka utaki. Unataka chips, mimi chips sina.
Hivi unaona unanichukuliaje kwanza? Unanionaje kwanza mpaka kunilisha makande yako? Unaona mimi naendana na hayo makande? Eh?
Hebu niangalie kwanza. Mtoto lolo, alafu mzike na maneno yako. Hebu nione.
Ah, Kadoda.
Za siku.
Aro bwana salama. Adimu adimu kijana.
Wapi?
Mimi naenda hapo kwa mzee mama. Si unajua tena biashara zetu hizi.
Mimi nimetoka kwa wako.
Kwa wapo?
Lakini tuachane nayo. Kumbuka mara mwisho tulizungumza kuhusiana na Naomi.
Ah, ni mtoto mtoto.
Yaani zamani Naomi nilikuwa namuona kwa mbali.
Eh.
Lakini sasa hivi yuko.
Hebu fungua fungua kwanza vizuri.
Nikizunguka kidogo Naomi. Nikihitaji maji ya kunywa Naomi. Shemeji yangu. Yaani ni mwewe.
Yaani saizi wa kwako kabisa.
Ay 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 ay.
Eh bwana, wewe unatisha.
Kwa sababu sasa hivi siku zangu mjini, kijijini, mjini. Nikirudi na mama watoto. Nikiondoka mambo yalishaisha. Sasa mbona siku hizi hatuwasiliani hapo?
Hizi unajua uchumi mgumu. Na biashara yangu yenyewe ndo kidogo kidogo na yumba yumba hivi, si unajua mambo mengine.
Kabla sijaondoka, tujaribu tufanye mawasiliano kidogo.
Sio bwana Kadoda, haina shaka. Mimi nafikiri namba yako ninayo.
Namba yangu ile tutafutane, kwa sababu formula yetu unaijua, chako changu, changu peke yangu wewe.
Changu changu mwenyewe.
Tutafutane. Unajua sasa hivi nakula lana mama watoto.
Hivyo tu.
Nikizunguka baby, nikikata kona baby.
Kadoda.
Sasa hivi mambo ni mwemwe.
Wewe bwana wewe.
Leta mtoto kama kawaida.
Hey.
Haya bwana.
Bwana nenda nenda nenda, sitaki nenda nenda nenda. Na hiyo begi yako shika nimekwambia. Wewe vipi? Mwanaume gani ambaye uelewi kila siku nakuelekeza unielewe, kwa nini unachonifanyia hivyo?
Sijafanya kitu.
Bwana nenda nenda nenda. Shika na buti yako tafikiri mgambo.
Bado hajakushoto.
Cha kushoto wapi? Shika na buti lako. Mimi nani anayejua kwamba mimi ndani na laki na cha tofali.
Haya haya.
Nenda bwana, unanichelewa sana. Toka, toka. Mwangalie kwanza. Yaani unapata sana. Jamani. Yaani sio nikakuona tena.
Kinyonga. Wewe Kinyonga. Kinyonga. Mbona uko hapa? Waje tena unakuja unakaa huku. Kinyonga mdogo wangu. Unakaje maeneo kama haya mdogo wangu? Unatoka huko unakuja unakaa hapa afu mnalia. Nyumba ya watu maskini haijaisha. Huo ni kama unatia nuksi nyumba ya watu. Watakaokuja kuishi hapa watapata baraka kweli? Imekuwaje ulikotoka?
Nilifukuzwa.
Kufukuza?
Ndio.
Kivipi? Mama yako Kinyonga anakutafuta sana. Mama yako analia, mama yako anateseka. Wewe ulikuwa kwenye tumbo la mama yako, wewe una mzazi, alafu pale kwenu umetoka wewe hujaua. Sijui unanielewa mdogo wangu? Kama hujaua pale wewe ruksa kurudi. Mama yako anapata shida, anakutegemea wewe tu, alafu wewe unakuja unafanya mambo ya kipumbavu kama haya. Mtoto kwa mama akui. Mama yako amekuandalia nepi, pampas. Jembe langu hilo. Ah, mama ni mama bwana, eh? Kinyonga wewe, kinyonga wewe kwa mkubwa hapo. Usisahau viatu mdogo wangu. Ndio maisha yanapokuwa. Unatakiwa ikifika kipindi Kwa maiki akili. So unakuwa unalema lema tu. Sawa mdogo wangu? Naenda. Nikukute nyumbani baba. Nafanya mishe zangu nikukute nyumbani. So ulisema upumbavu wako. Oho.
Mwanangu, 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 ulikuwa wapi mwanangu? Ulikuwa wapi mwanangu? Mwanangu, mimi ndio nakutegemea mwanangu. Wewe ndio kuniliwaza mimi, mama yako, baba yako hayupo. Ulipotelea wapi mwanangu? Tabia gani ya kutoroka bila kuniaga mwanangu? Mwanangu, usilie baba.